Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu ambao mnafuatilia somo letu hili la unabii, sasa nieleze nini tufanye Watanzania na serikali yetu inayoongoza serikali ya Mungu. Hakujawahi kupatikana na serikali ya wanadamu ya wanyonge katika bara la Afrika kama hii, nadhani katika recent years, katika miaka hii ya karibuni, nadhani hakuna mahala popote Afrika kumeshapatikana na serikali kama hii ya sasa hizi inayowajali watu wanyonge, watu wa hali ya chini sana, yenye nia ya dhati. Ukiwatizama katika macho yao na mioyo yao humu ndani, unaona kweli wanachokizungumza ndicho kilichopo ndani yao. Viongozi wa serikali hii ya awamu ya tano, wote kwa pamoja, Mungu awabariki sana kwa kazi njema ya utumishi wa Mungu ambayo mnaendelea kuifanya. Sasa wakati wa kuwa rescue, wakati wa kuwaokoa na huu mtihani ulioko mbele yetu unaoletwa na hawa watu wanaoitwa Gogu na Magogu, ambao wakazi yao ni kuorganize umwagaji wa damu duniani kote, na sasa macho yao kwa sasa yako Tanzania, yako Venezuela, yako Malawi I think, na sehemu zingine, lakini saizi mahala ambapo panahatarisha usalama wao ni Tanzania. Na sababu kubwa Tanzania, kwa sababu kwenye New World Order kule dhahabu itatumika sana, itakuwa ni ndio pesa. Tutarudi katika mfumo wa dhahabu, na mahala ambapo duniani kuna dhahabu nyingi sana ni hapa Tanzania. Hapa kuna rasilimali, kuna madini, kuna kila kitu katika hapa ni Kanaani. Hapa Tanzania ni Kanaani. They know these people kwamba hapa ni Kanaani. Lakini waliwahi kufanya hawa watu utafiti wa kisayansi juu ya maisha hapa duniani kwamba yanaelekea mwisho, kuna asteroid inakuja kuigonga dunia. Waliwahi kuona wanasayansi hichi kitu, na wakasema kwamba wanatafuta maisha katika sayari ya Mars. Wanaendelea na tafiti zao, labda watu wanaweza kuhamisha kutoka duniani kuwapeleka katika sayari ya Mars. Lakini pia katika tafiti zao wakasema kwamba hii dunia inaenda kuchomwa moto, na mahala ambapo patakuwa salama wakagundua ni Kigamboni. Hata sayansi inathibitisha haya ninayotaka kwenda kuzungumza saizi. Wakagundua katika tafiti zao za kisayansi kwamba Kigamboni ndipo mahala patakuwa salama tu duniani wakati hii dunia itakapochomwa moto. Mnakumbuka project ya Marekani ya kutaka kutengeneza mji wa Kigamboni ambayo imefifia kwenye serikali hii ya awamu ya tano, sorry. Hii yote ni ushahidi kwamba hata hili kundi la shetani linajua kwamba mahala pekee penye usalama duniani wakati hii dunia inakoelekea is only Tanzania. Wanajua. Ndio maana walikuja na project ya Kigamboni ambayo mpaka saizi haijafanikiwa kwa sababu ya utumishi uliotukuka ya viongozi wa serikali hii ya awamu ya tano. Hongera sana kwa kulinda eneo hili takatifu lisivamiwe na hili jeshi la shetani. Sasa basi, Tanzania imetajwa ndani ya Biblia, Tanzania imetajwa ndani ya Qur'ani kama eneo maalum lililotengwa na Mwenyezi Mungu kuwahifadhi wacha Mungu katika kipindi cha dhiki kuu, au katika kipindi hiki ambacho kinaitwa ndani ya Qur'ani Dabatul Ardhi. Ni kipindi ambacho kinajulikana saizi kwa jina la New World Order. Ukisoma habari za New World Order, ingia hata kwenye Google, andika New World Order, utaona mambo mengi sana ambayo yatatokea pale. Sasa kwa mujibu wa Uislamu na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo inaitwa Fitnatul Masihi Dajjal, Fitnatul Masihi Dajjal. Kwa hivyo huyu mpinga Kristo kwa Kiislamu ndiye anaitwa Masihi Dajjal au Masihi wa uongo. Huyu ndio anayeorganize hichi kikundi cha shetani Gogu na Magogu ili aweze kulikalia hekalu la Mungu mahala patakatifu na kujitukuza kwamba yeye ndiyo Mungu na yeye ndiyo Masihi ambao Wayahudi walimsubiri kwa miaka mingi na wakafanikiwa kukataa yule Masihi wa uongo. Wao wanadai Isa ibn Maryam ni wa uongo. Sasa huyu ndio watu watafikiri ni wa kweli, kumbe is a lie, is a deception of the world ya kufungia maisha ya dunia ndio hii. Deception kubwa sana. Hawa watu wana PhD za uongo duniani, na ndio maana watu wakasema ukitaka kuwa mwongo duniani kuwa mwanasiasa, kwa sababu hizi politics za French Revolution wamezianzisha wao. Baada ya French Revolution wakaanzisha haya mambo ya democracy. Sio democracy, ni demoncracy, ni utawala wa shetani. Hii tunasema demokrasia, lakini in fact ni demoncracy. Kwa hiyo walianzisha hii kitu after French Revolution kuwafundisha watu to lie, kusema uongo, deception. Yaani unajua uongo, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kunu maa swadikina, kuweni na pamoja na watu wa kweli. Sasa hawa wakatuletea siasa za uongo, mtu anakuja anaongopea watu, naombeni kura, nitafanya hivi na hivi. Deception tupu, tazani ana hela zake mfukoni za kufanya vile anavyoambia. Kwa hivyo hii fitina sasa, Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema Mtume Muhammad sallam katika kitabu cha Sahihi Muslim anasema, man hafidha ashara aya, mwenye kuhifadhi aya 10 min awali suratil Kafi, katika suratil Kafi sura ya 18, usma min fitnati dajjal. Hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu anasema mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za sura ya 18 ndani ya Qur'an, basi Mwenyezi Mungu atamkinga na mtihani huu wa masihi wa uongo au masihi dajjal ulioko mbele yetu. Hadithi nyingine akasema, faman adrakahu minkum, atakayekutana naye miongoni mwenu, falyakra alayhi fawatiha suratil Kafi, basi asome juu yake mwanzo wa suratil Kahfi. Sasa ndani ya Qur'ani iko sura ya 18. Iko sura ya 18. 18 ni 666. Suratul Kahfi ina aya 110. 110 ni binary number ambayo maana yake ni 6. Hii ndiyo sura ambayo jina lake linaitwa pango kwa Kiswahili. Kafi maana yake ni pango. Hili Kafi liko pango maalum ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa kwa ajili ya watu wote duniani kukimbilia mle ndani. Ndio maana tunaambiwa tusome kisa cha vijana wa pangoni. Ukisoma aya 9 na ya 10, anasema Mwenyezi Mungu, amhasibta anna ashabal kahfi waraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Watu vijana walikataa kuabudu shetani. Vijana hao wanaitwa vijana wa pangoni. Walikuwa ni vijana wafuasi wa Yesu Kristo, wafuasi wa Masihi mwana wa Mariam, wanafunzi wa wale disciples mahawariyun 12 wa Yesu Kristo. Wanaitwa ndani ya Qur'ani hawariyun, wametajwa mara mbili, wakina Petro na wenzake wametajwa mara mbili katika Qur'ani. Sasa wanafunzi wao baada ya kueneza ile injili duniani kote, wakati wa Warumi wale, kuna watu utawala wa Kirumi walikataa kuabudu masanamu, wakakimbilia pangoni. Sasa huu mfumo huu wanaotaka kuuleta, of course saizi ni watu tunaabudu masanamu, lakini very modern, sio masanamu haya ya kuchonga. India na China huko na Nepal na Thailand huko ndo kuna masanamu kabisa, lakini huku tuna masanamu wanadamu tunayoyaabudu.
Imekuwa so modern saizi. Sasa wakafundishwa na Mwenyezi Mungu kwamba wakimbilie pangoni. Walipata matatizo makubwa kwa sababu ya kukataa kutunza imani, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwamini Masihi wa Mungu aitwaye Isa mwana wa Mariam au Yesu Kristo. Sasa Mtume anatueleza watu wa nyakati za mwisho tuwe sawa sawa na imani ya wale vijana, innahum fityatun amanu birabbihim, walikuwa ni vijana ambao wamemwamini Mola wao, wazidinahum huda, na Mwenyezi Mungu akawa amewazidishia uongofu. Tunahitaji imani sasa hizi ya hawa vijana wa pangoni waliokuwa nayo ya ujasiri mkubwa sana. Yaani mtu wa Mungu saizi unatakiwa kuwa jasiri kweli kweli. Fedha yani pesa kama pesa ni ndio shetani namba moja saizi. Pesa ikikuingia kichwani saizi umeondoka ndugu yangu mpendwa. Lakini ukitaka kumdharau shetani saizi, dharau pesa, utakuwa umeshinda mtihani huu wa masihi wa uongo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hawa vijana ndani ya Qur'ani walipokuwa wakikimbilia pangoni walisema, Rabbana, e Mola wetu, atina min ladunka rahma, tupe miongoni kwako rehema, huruma yako tunaiomba, wahai lana min amrina rashada, na sisi tufanyie wepesi katika jambo hili la kukimbia shirki, kukimbia hii ibada ya sanamu. Wakati tunakwenda pangoni hatujui tutalishwa nini huko, tutakula nini huko, lakini sisi tunaenda pangoni, ndani ya pango hakuna pa kulima, hakuna chakula, hakuna chochote. Lakini waliingia humo, Mwenyezi Mungu aliwahifadhi kwa muda wa zaidi ya miaka 300 katika hiki kipindi katikati ya baada ya kuondoka Yesu Kristo na kabla ya kuja Nabii Muhammad. Humu katikati ndio hizi habari tunahadisiwa za wafuasi wa Yesu Kristo, namna walivyoifia imani. Sasa sisi ndio tumeambiwa kwamba nyakati za mwisho, ukisoma katika Qur'ani sura ya hiyo sura ya 18 aya ya 16, Mwenyezi Mungu anasema wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'au ila al-kafi, mkijitenga na vile wanavyoviabudu wao, wameamua kumwabudu shetani, basi mkijitenga nao, wapi pa kwenda? Fa'au ila al-kafi, kimbilieni pangoni. Mwenyezi Mungu atakushushieni rehema zake na baraka zake, na hilo jambo lenu la kukimbia kuelekea pangoni litakuwa jepesi. Kwa hivyo pona ya Waislamu ya mtihani huu kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukimbilia pangoni, kama Yesu alivyosema, wale walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Nabii Muhammad amesema, jamani, tukimbilie pangoni. Sasa pango liko wapi? Hili la Ashabu Kafi liko Jordan. Je, tukimbilie Jordan kule ambako aliingia Ashabu Kafi? No. Mwenyezi Mungu ndiye akaichagua hii ardhi ya Tanzania. Sasa akapachagua hapa Tanzania kwamba ndipo mahala ambapo ndio pango. Kwa hiyo Tanzania ndani ya Qur'ani inaitwa pango, inaitwa Suratul Kahf, yani sura ya pango. Ile sura 18 yote inaizungumza nchi ya Tanzania. Lakini ndani ya Suratul Kahfi, kuna kisa cha Nabii Musa na mcha Mungu mmoja ambaye anaitwa Khidri, Ukisoma kisa cha Musa na Khidri katika Qur'ani sura ya 18 Suratul Kahfi aya ya 77 inasema, fantalaka hatta idha ataya ahla qaryatin stat'ama ahlaha faabau ayudhayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yankadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Katika safari yao walifika sehemu Wakatoka mpaka wakawafikia watu wa mji mmoja. Musa na Khidhiri safari yao ni hapa duniani. Wakati huo Musa alikuwa ametoka, ndio wamevuka bahari ya Sham, wako Sinai. Humo Sinai humo wameshavuka ile Suez Canal, wamo Sinai pale, kutoka Sinai mpaka katika mpaka wa Jerusalem pale wa Israel kuna sehemu inaitwa Taba. Namshukuru Mungu nimepita mimi lile eneo. Humo katikati ni parefu sana, ni mwendo mrefu sana, karibia kilomita 800. Wakiwa humo katikati sasa ndipo Musa na Khidhiri walipokutana, alipoenda kukutana na Musa na safari yao ikaanza. Sasa wakafika watu wa mji mmoja, wakawaomba watu wake wawape chakula, nao wakawakataa kuwakaribisha. Fawajada fiha jidaran, katika huo mji Musa na Khidhiri wakakuta ukuta, yuridu ayankadha fa aqama, ule ukuta unataka kuanguka, yule mcha Mungu akausimamisha, fa aqama, akausimamisha ule ukuta. Sasa safari ya Musa na Khidhiri ikawa imeishia hapo. Katika kumtafsiria kwa nini aliusimamisha ule ukuta, akasema Khidhiri anamwambia, wa amma aljidaru, na ama ule ukuta, fakana lighulamaini, ulikuwa ni wa vijana wawili, yatimaini, ambao ni mayatima, fil madinat, katika ule mji, wakana tahtahu kanzul lahuma, na chini yake ilikuwepo hazina, yani chini hazina, khanzi, hazina. Chini ya ule ukuta katika ule mji kulikuwepo na nini? Na hazina. Wakana abuhuma swaliha, na baba yao alikuwa ni mtu mwema, vijana hawa mayatima wawili. Fa arada rabbuka ay yablugha ashuddahuma, basi Mola wako mlezi alitaka wafikie utu uzima. Wayastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika, na wajitolee hazina yao wenyewe ambayo ni rehma ambayo imetoka kwa Mola wao, kwa Mola wako. Wama faaltuhu an amri, na mimi sikuyafanya haya kwa amri yangu. Dhalika taawilu ma lam tastia alayhi sabra, basi hii ndiyo taawili ya yale ambayo umeshindwa wewe kuwa na subra. Sasa hii ni elimu ya taawili ambayo sisi tunayoifundisha, sio tafsiri za kawaida mlizozizoea. Hii ni elimu ya taawili kama aliyokuwa nayo Khidri alayhi salatu wassalam. Ilmu akhiru zamani ni elimu ya taawili. Sasa ninachokusudia ni kwamba ile safari ya Musa na Khidhiri katika ule mji ni hapa Tanzania. Yaani ni safari iliyofanyika hapa duniani. Na huo mji ambako Musa na Khidhiri alijenga ukuta ni hapa Tanzania. Na hapa Tanzania ndipo chini kuna hazina kubwa sana. Iko hazina, ndio maana waambieni nchi yote ya Tanzania hii imejaa madini. Yaani imejaa madini. Huku chini Tanzania nzima ni madini. Sasa wa vijana yatima leo duniani ni watu hawa wawili ambao ni Waislamu na Wakristo. Juzi sehemu yangu ya kwanza nilizungumza kwamba wana wa Ibrahim, Waislamu na Wakristo, kwa maana ya Isaka na nani? Na Ishmail. Isaka na Ishmail ndio wanaozaa Waislamu na Wakristo. Baba yao ni Baba Ibrahim. Na ndio maana Mtume Qur'ani inasema 5:82, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Itafika nyakati za mwisho ambapo Waislamu na Wakristo watakuwa na mapenzi ya hali ya juu sana, kwa sababu sisi ni ndugu. Waislamu na Wakristo ni ndugu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema satusalihuna rum sulhan amina. Lakini Wakristo hawa na Waislamu, wao Waislamu waaminio kweli, sio hao Waislamu wanaovaa mabomu kwenda kujiripua. Waislamu wanyenyekevu kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, wale ambao hawana kiburi katika nyoyo zao. Na Wakristo wawe sio Wakristo tu, Wakristo wa kweli, Wakristo halisi wanaitwa Rum. Nitakuja kueleza habari za Rum ni nani katika Uislamu. Wakristo wanaokataa ufisadi, Mtume amesema wa amnahum min dhulmil muluk, utawafahamu kwamba wanakataa wafalme, wanagombana na watawala mafisadi. Mojawapo Rum ni Magufuli, ni mtu anayepigana. Yaani ukitaka kumjua Mkristo Rum ni yule anayekataza uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha kathura al-khabath, kama kumekithiri na uchafu. Leo kuna uchafu mwingi sana, kuna ushetani, kuna uchawi huko makanisani leo, kuna uchawi huko misikitini. Wachawi ndio wanapanda mimbari, ndio wanapanda madhabahu, wanaongopea watu kwa imani, kwa kutumia nguvu za kishetani, wanadanganya watu wa Mungu. Leo duniani wapo watu wengi. Sasa uchafu huu, hawa Wakristo wa kweli ni wale wanaoukemea. Sasa hawa Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli ni wana wa Ibrahimu ambao wana ahadi ya kumiliki ardhi, na leo hawana mahala popote duniani wana wa Ibrahimu wamemiliki ardhi yoyote leo duniani. Hawana physical kingdom wana wa Ibrahimu. Sasa hawa ndio yatima ambao Mwenyezi Mungu anataka wakusanye awalete katika hili taifa la Tanzania hapa. Kwa hivyo hapa pameandaliwa na Wakristo wa kweli wa nyakati za mwisho na Waislamu wa kweli wa nyakati za mwisho watakaouelewa huu nabii wa Nabii Eliya na Nabii Ilyasa kuja kuishi hapa Tanzania. Mungu amesema hivyo ndani ya Suratul Kahfi. Hapa ndio maana pana hazina na baba ya hawa watoto wawili ambao ni yatima, ambayo ni baba Ibrahim. Sasa ndio anakuja sasa. Wakifika wakati wameshakuwa watu wazima, aya inavyosema, ikifika yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Musa na Khidri walihifadhi hizi hazina hapa mpaka tutakapokuwa vijana. Sasa tumeshakuwa na akili. Yesu Kristo ameshakuja, ameshakomboa watu kutokana na kazi aliyoifanya msalaba pale. Basi sasa wana wa Ibrahimu atumiliki ardhi, hatuna ahadi ya baba yetu Ibrahimu. Sasa Mungu ameandaa eneo hili kwa sababu ulimwengu mzima sasa shetani ameruhusiwa, amepewa kibali cha kuimiliki dunia sasa physically au rasmi sasa, officially sasa. Kwa hivyo sasa Tanzania sasa inaonekana ndani ya Suratul Kahfi kwamba ni mahala Mungu ametengeneza asali, ametengeneza mito hapa, ametengeneza mbuga za wanyama huko Mount Kilimanjaro hapa lakini ina mipaka, ukuta mipaka, kuna mipaka iko hapa. Tanzania ni nchi ina mipaka. Kaskazini kuna ziwa Victoria, kusini kuna ziwa Nyasa, alafu magharibi kuna ziwa Tanganyika ambalo limeshikilia jina lenyewe Tanganyika, nitakuja kueleza kwenye Biblia hapa Tanganyika. Lakini huku mashariki ndipo kuna bahari, yani eneo lote limezungukwa na bahari. Lakini kwa sababu hili ni eneo la usalama, pia tuna mlima Kilimanjaro ambalo ni kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usalama. Watu wanaofahamu habari za vita vya Uhudi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapigana na makafiri, usalama wake ulikuwa katika mahala ambapo waliweka mlima, walikaa kwenye mlima, na pindi watu waliposhuka katika ule mlima, basi walipata mtihani mkubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo aling'olewa meno katika vita vya Uhud. Kwa hivyo mlima huu wa Kilimanjaro ndio usalama, ndio mahala ambapo panaonesha. Kwa hivyo hii ni protected area. Tanzania ni protected area. Lakini Tanzania imekuwa divided by two by nini? Rift Valley National, nini, bonde la Ufa. Kuna sehemu ya mashariki na sehemu ya magharibi. Na ndio maana Dr. John Pombe Magufuli akafata agizo la baba wa taifa hili, mtu wa Mungu ambaye aliitoa Tanzania Dar es Salaam mwaka 1973, kuitoa makao makuu kuyatoa Dar es Salaam kuyapeleka wapi? Dodoma.
Haikuwa by accident 1973, haikuwa by accident kuipeleka Chamwino, no, not by accident. Aliambiwa na Mungu, yule alisikia sauti ya Mungu inamwambia hivyo, na ndio maana amekuja kuimplement hiki kitu. Kijana wake anaitwa Dr. Magufuli kupeleka serikali hii kule, kwa sababu kutokea Dodoma kwenda huko sasa ni serikali hizi za kibinadamu. Hapa sasa Dar es Salaam kutakuja kuwa na mfumo wa Mwenyezi Mungu ambapo hizi serikali zilizoanzishwa na French Revolution na hili kundi haziwezi kuendesha watu wa Mungu. Kwa hiyo utaratibu mwingine utatengenezwa wa hawa watoto yatima Waislamu na Wakristo vipi waishi watakapokuwa wako chini ya usalama wa mikono ya Mwenyezi Mungu wakiongozwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu anaitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyasa. Tutakuja kuyaeleza haya mambo kwa undani zaidi nyakati zitakapokuja, kadri tutakavyoendelea kufundisha haya madarasa. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kwamba ndani ya Qur'an, ndani ya hii Qur'an, Tanzania kwanza inafahamika kama Kafi, inafahamika kama pango kwa ajili ya watu kukimbia fitina ya Masihi Dajjal. Lakini Tanzania hii inafahamika ndani ya Qur'ani kama Darus Salam, Darul Islam. Hapa panafahamika kama Darul Islam. Ukisoma Qur'ani sura ya 10 aya ya 25, ukisoma sura ya 10 aya ya 25 inaitwa sura Yunus, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yad'u ila daris salam, na Mwenyezi Mungu anakuiteni, anawaita watu wa Mungu kuendea nyumba ya amani. Wayahdi man yashau ila sirati mustaqim, na anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka. Sura ya 6 aya 127 inasema lahum daru salam, wacha Mungu hao watapata nyumba ya amani inda rabbihim, kutoka kwa Mola wao, wa huwa waliyuhum bima kanu yaamaluna, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wao, ndiyo wakili wao, ndiyo walii wao kwa yale matendo mema ya unyenyekevu ambayo wameyafanya hapa duniani. Sasa wafasiri wengi wanasema kwamba hii Dar es Salaam iliyokusudiwa katika aya hizi ni janna, yani maisha baada ya haya duniani, ni peponi. Watu tunafahamu, ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 201 inasema hivi. Ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 201, watu wema wakikaa kumwomba Mwenyezi Mungu wanasema Rabbana, Bwana wetu, Mola wetu, atina fi dunia hasana, tupe katika dunia hii wema, tupe jambo jema, wa fil akhirati hasana, na huko akhera pia tupe mema, wakina adhaba nari, na utukinge na adhabu ya moto. Sasa ukimuuliza Muislamu yoyote hapa duniani ni jambo gani jema ambalo Mwenyezi Mungu anampa mcha Mungu? Rabbana atina fi dunya hasana, jambo jema analopewa mcha Mungu anayemwamini Mwenyezi Mungu kikwelikweli hapa duniani ni kumpa mji wenye amani na usalama, yani amani na usalama. Na Uislamu wenyewe, dini yenyewe ni dini ya amani. Kwa hiyo mahala utakapokaa panaitwa Darul Islam, nyumba ya amani. Kwa hivyo kabla hujaenda uko akhera, lazima kwanza hapa duniani uishi kwenye nyumba ya amani. Sasa sitaki kuingia sana huko. Hapa pana maelezo mengi tutakuja kuyafundisha wakati mwingine, sitaki kuzungumza sana. Nakusudia kuzungumza mambo makubwa kuhusu yatakayotokea katika nchi ya Tanzania. Lakini nataka kusema kwamba ukisoma historia hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam palikuwa panaitwa Mzizima. Mzizima maana yake ni nyumba yenye neema. Kwa hivyo miaka 1000 nyuma kabla ya kuja sultani ambaye alikuwa chini ya dola ya Kiislamu inayoitwa Ottoman Islamic Caliphate, akiitwa Sultan Sayyid Majid. Hapa palikuwa panajulikana kwa jina la Mzizima, yani ni mji wenye neema. Yani hata wale wenyeji wa hapa walikuwa wanajua hapa ni mahala penye neema, hapa ni Kanaani, hapa paliitwa hivyo, maana ya Mzizima, mji wenye neema, kwa zaidi ya miaka 1000 nyuma. Sasa wakati wanatawala Ottoman Islamic Caliphate, baada ya kufa Sultani Sayyid ambaye alikuwa anaongoza kutokea Omani, mwanaye sasa anaitwa Sultani Said Majid, alipotengeneza dola ya Zanzibar, hapa akapaita Darul Islam, akapaita nyumba ya amani. It was not by accident. Alikuwa anaandaa watu kuja kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu nyakati za mwisho, kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani officially mahala popote duniani panaitwa Dar es Salaam isipokuwa ni Tanzania. Pengine ni majina kama huko Brunei inaitwa Brunei Dar es Salaam, ni nyumba ya amani kwa maneno, lakini official name ukitype Dar es Salaam unaelekezwa Tanzania kwenye Google au popote pale. Hata ukisoma nchi capital city na nchi, yani mji ambao ni official unaitwa Dar es Salaam, House of Peace, duniani ni mmoja tu, unaitwa ni hapa katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Lakini pia baada ya Wajerumani kuja hapa wakalibadilisha hili jina, wakaliita jina lao la Kijerumani. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Waingereza walipokuja wakabadilisha jina la Kijerumani, wakatafuta jina. Mwisho wa siku wakakubaliana kuita jina asili la hapa, wakachagua majina ya asili. By accident hawakuita Tanganyika, waliita Tanganyika is not by accident. Tunakuja kueleza kwa nini waliamua kuchagua Tanganyika, bali ni Mungu alikuwa anawaongoza ili watu watakapokuwa wanasoma sasa, kwa sababu huyu alikuwa ni waliokuja walikuwa ni mamishonari wa Kristo, wakapaita hapa ni Tanganyika, wakakubaliana na kwamba jina la asili liwe Tanganyika, wakaondoa lakini hawakuvuruga jina la Darul Islam. Lakini hili jina la Tanganyika linaonekana wapi? Sasa ukiingia ndani kwa mukhtasari, ndivyo namna ambavyo Tanzania inavyoonekana ndani ya Biblia, ndani ya Qur'an. Sasa ukiingia ndani ya Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 na wa 14. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mwanamke anayezungumzwa hapa ambaye anamkimbia joka, ambayo joka ni shetani, ni ibilisi, katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho, huyu mwanamke ambaye ndio kanisa, kwa tafsiri ya mwanamke katika Biblia ni kanisa, atakimbilia wapi? Nyikani, mahala palipotengenezwa na Mwenyezi Mungu ili alishwe huko muda wa siku 1260. Na hizi siku 1260 ndizo siku za unabii za mashahidi wawili wa Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3. Lakini ukishuka katika mstari wa 14 katika sura hii, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Kwa hiyo mwanamke atakuwa tai. Yesu alisema mahala palipo na mzoga ndipo tai hukusanyika. Kwa hivyo kuna safari ya wana wa Mungu wa Kristo ambapo mzoga uko Tanganyika, nyikani, watatakiwa kubeba mabawa, wazunguke kutoka dunia nzima, waruke kuja kupata chakula katika kipindi cha dhiki kuu watakapokuwa wanamkimbia huyu nyoka. Sasa mahala ambapo panaitwa nyikani, Tanganyika, ni hapa Tanzania, ndugu zanguni. Ni hili jina la Tanganyika halikuchaguliwa bahati mbaya, ni majina mawili, Tanga na Nyika. Sasa Mimi nawaonesha haya mambo ndani ya Biblia kuonesha kwamba na ndani ya Qur'ani kwamba hili eneo hili ni eneo limechaguliwa na Mungu kuwahifadhi Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli. Wataishi pamoja hapa kama ndugu kabisa, mawada wa rahma, watakuwa na upendo wa hali ya juu sana, kama ambavyo naenda kuonesha katika profesi ya Nabii Isaya juu ya nyakati za mwisho. Kwa hivyo Tanzania inaitwa nyikani katika Biblia. Ufunuo tunaona watu wa Mungu wakikimbia kuelekea nyikani, na nyikani ni hapa Tanzania, ndio maana pakaitwa Tanganyika. Wamishonari wale, watu wa Mungu wale waliokuja hapa, Waingereza wale walioleta Ukristo hapa Tanzania, walipochagua majina wakakaa kule wakasema a, sio Tabora, sio nini, a, iwe Tanganyika. Wakasema yes, hii ndio yenyewe Tanganyika, kama alivyofanya Sultani Sayyid bin Majid akaondoa Mzizima akasema Darul Islam, ili nyakati zikifika haya maneno miatafute ndani ya vitabu vya Mungu miapate revelation ziweze kuwashukia, muweze kuelewa kwamba amani iliyoko hapa Tanzania iliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na Waislamu. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo wakiongozwa na Mwalimu Nyerere na Waislamu ndio waliotengeneza uhuru hapa Tanzania kwa njia ya amani. Na sasa hizi lazima tukae Waislamu na Wakristo tuungane kwenye neno la Mungu, tuifanye Tanzania iwe ni mahala pa kimbilio, kwa sababu tumekuwa trained na Mwenyezi Mungu East and Central Africa kuwa ni kimbilio la matatizo mengi toka uhuru, toka Mwalimu Nyerere. Tanzania imeonekana Zambia, Zimbabwe, Malawi, watu wamekuja hapa Tanzania kupigania uhuru. Misheni nyingi Bagamoyo kule kuna sehemu ambazo ziko historia ambazo mataifa mbalimbali yalikuwa yanakuja Tanzania hapa kutengeneza mbinu za kwenda kutengeneza uhuru wa nchi zao. Kwa hivyo historically unaona kwamba Tanzania ni kimbilio la wanyonge kutafuta haki. Sasa wakati umefika sasa kwa dunia nzima watu wote kukimbilia katika nchi ya Tanzania. Sasa tumwangalie pia Nabii Isaya. Isaya ni nabii aliyetoa prophecy na watu wengi wanaikubali, watu wote wanakubali prophecy za Isaya. Alimtabiria Yohana Mbatizaji akatokea, akamtabiria Yesu Kristo akatokea. Ameongea vitu vingi ambavyo vilishatokea. Sasa mkikataa unabii huu wa Nabii Isaya wa nyakati za mwisho, mkakubaliana na hizi zingine, basi na hizi zingine itabidi watu wote tuzikatae. Sasa unabii kuhusu Tanzania wa Nabii Isaya ni huu hapa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 19 mstari wa 19. Na ndio maana niliwaambia habari za 2019. Isaya anaeleza juu ya utabiri wa Misri. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri. Siku hiyo, ukisikia siku hiyo ndani ya Biblia inaongelea nyakati za mwisho. Siku hiyo, nyakati za mwisho, itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana. Kwa hiyo kwa Bwana kutakuwa ni Misri. Sasa hii Misri, kumbuka Isaya ameishi kipindi ambacho Daudi ameshakuwepo duniani na Waisraeli walishatoka siku nyingi Misri. Anaongelea habari za Misri nyakati za mwisho. Alikuwa akimaanisha Misri, akimaanisha Afrika. Kwa hivyo Misri katika unabii wa Isaya inamaanisha Afrika. Sasa Afrika ni wapi? Ndipo unasoma katika Ufunuo 11 mstari wa 8. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mstari wa 8, sura ya 11 mstari wa 8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa njia ya roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo hii miji ya Misri na Sodoma inaitwa kwa njia ya rohoni.
Maana yake ni kwamba sio exactly Misri ile ya wakati huo ya saizi pale Egypt, no. Misri ya rohoni ni wapi sasa? Ambapo pana mahusiano na mashahidi wale wawili. Utagundua kwamba Misri inayozungumzwa hapa ni Tanzania, kwa sababu sosi ya Misri ni River Nile, ambaye River Nile sosi yake ni Ziwa Victoria. Na ndio maana na sisi na hata Yesu Kristo alienda kunywa maji ya Ziwa Victoria ambaye anapita katika mto Nile. Alikula samaki wa Ziwa Victoria, sangara pale. Na sisi tumekulia katika Ziwa Victoria pale. Sasa Egypt ni Tanzania kwa sasa hizi, Misri kwa Tanzania ni hapa. Kwa hivyo sasa hizi sasa madhabahu, ukisema madhabahu ndio daraja baina ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Mtu anaposimama madhabahuni au mimbari, yule mtu ina maana ni kutoka vertical Mwenyezi Mungu sasa anazungumza na yule mtu aliyoko madhabahuni, anawasiliana na wanadamu. Ndio maana madhabahu ni mahala patakatifu sana. Sasa nyakati za mwisho madhabahu ya Bwana itakuwa Afrika. Waafrika ndio watazungumza na dunia nzima. Mwenyezi Mungu atazungumza na watu wote duniani kutokea Afrika, na Afrika sio mahala pengine, kutokea katika nchi ya Tanzania. Mstari wa 23 unasema, katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Kwa hivyo Waafrika watakuwa ni Waislamu, watakwenda kusali Uarabuni, na Waarabu watatoka huko kuja Afrika. Sasa ukisoma historia ya Afrika, wa kwanza kuja hapa walikuwa ni Waarabu ambao walileta Uislamu. Kwa hiyo Waafrika wengi waliingia katika Uislamu, hata kwenye vita vya Majimaji, vita vya Majimaji hapa Wajerumani walipokuja walipigana na machifu wengi wa hapa Tanzania walikuwa ni Waislamu ambao walikuwa wamepokea Uislamu kutoka kwa Waarabu. Kwa hiyo siku zote ukiangalia hii prophecy imetimia, kwa sababu Waafrika wanasali pamoja na Waarabu Maka pale mpaka leo hii prophecy imeshatimia. Lakini anasema uko Misri sasa, katika siku hiyo ya mwisho sasa, nyakati hizo za mwisho, Israel atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Israel anayezungumzwa hapa ni Wakristo. Ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, Paulo anasema ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hivyo Wakristo katika siku hiyo watakuwa watatu pamoja na Misri, Waafrika pamoja na Waarabu. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo watakuwa pamoja katika nchi ya Misri na watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa hiyo baraka katika dunia ya muungano huu wa Waislamu na Wakristo utafanyika Afrika, katika nchi ya Misri, ambayo Misri ya rohoni sasa ndio hapa Tanzania, ambapo nimekuwa nikiwaonesha kwa mujibu wa hivi vitabu vya Mungu. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri na wewe Ashuru. Watu wa Mungu saizi nyakati za mwisho jamani ni Waafrika, watu walioonewa sana. Ukisoma hii wa Misri ameonewa sana, Waafrika tumeteswa sana. Historia nyingi zimeandikwa za uongo ili tufanywe sisi ni watu dhalili, lakini sisi historia yetu inaonyesha Waafrika ni watu muhimu sana katika vitabu hivi. Ila historia nyingi sana ya Waafrika ili kundi la Gogu na Magogu lilibadilisha. Lakini watu wa Mungu ni Misri na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu iko kwa Waislamu. Ndio watu ambao walipewa physical kingdom, Ashuru, physical kingdom, kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu walikuwa nayo Waislamu wakiongozwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Na wewe Israeli urithi wangu. Israeli ni urithi wangu, kwa maana sasa Wakristo hapa tunamzungumza Isa mwana wa Mariam anayekuja kurithi dunia hii na kutawala milele. Kwa hivyo hii prophecy Ya Nabii Isaya ukiikataa kwamba aliprophesize Isaya kwamba Waislamu na Wakristo duniani kote watakutana Tanganyika, utakuwa umeikataa Biblia yote hii. Sasa 50% na 50% ya Waislamu ya Tanzania, wa Tanzania ni Waislamu na Wakristo. Nimewasomeeni vitabu vya Mungu kutoka katika Qur'an, nimewasomea kutoka katika Bible kuonesha kwamba hili Tanzania, hii ardhi hii ni ardhi ya Mwenyezi Mungu na ameichagua kama pango, kama kimbilio la watu wa Mungu katika kipindi hiki cha dhiki kuu, wakusanyike hapa. Na maandalizi yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yote ni kwa ajili airport, ndege, railway, SGR, hiyo nini, umeme, Stiglas, barabara, miundombinu. Kazi yote anayofanya Magufuli ni kuhakikisha kwamba hili kusudio la Mungu kuwa mahala patakatifu na mahala pa amani, kuwa nyumba ya amani linatimia. Sasa ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu, Rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na watu wote wa Mungu duniani mnaosikiliza maneno haya ya kinabii kutoka kwa Nabii Eliya au Nabii Ilyasa, ni wasii sana wa Tanzania, mtii na mnyenyekee kwenye neno la Mungu ambalo limesomwa mbele yenu na mtumishi wake anayeitwa Nabii Eliya, ambaye anatoa prophecy kwa ajili ya ardhi hii, nini kinachotakiwa kufanya. Iwapo mtakaa kimya na haya maneno ikaonekana ni sawasawa na manabii wanayoongea ongea huko, na mimi mkanifananisha hivyo, yatakayowakuta hapa, ile baraka ya mkono wa Mungu ataiondoa Tanzania. Mheshimiwa Magufuli, utafanywa kitu kibaya sana na hili kundi linaloitwa Gogu na Magogu. Hii serikali itasambaratishwa hata kabla ya 2020. Tanzania itaingia kwenye machafuko makubwa makubwa. Tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepuuza ili agizo. Sasa pamoja na haya yatakayotukuta, bado kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataifanya hii Tanzania kuwa mahala salama, kwa sababu sisi tuliokabidhiwa hapa tumekataa. Na kushauri sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mimi nitaendelea sana kuyafundisha haya, uyazingatie wewe pamoja na serikali kwa ujumla. Watu wa usalama mnaosikiliza haya maneno, mtu yoyote wa Mungu asiyekuwa wa Mungu aliyesikiliza haya maneno, naomba kama una ndugu yako yuko serikalini ana uwezo wa kupeleka haya maneno kwa Mheshimiwa Rais, myapeleke, myafikishe, ndio nusura yake. Hiyo ngoma inayokuja huko ni kubwa sana ya hawa viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu. Kazi yao ni moja tu, kuwakusanya watu katika vita. Ufunuo 20 mstari wa 8. Ndani ya Qur'ani, inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardh. Mtume alisema idha kathura alkhabath, mahala ambapo kutakithiri na uchafu. Hapa saizi kuna uchafu mwingi sana ambao unafanywa na viongozi wa dini. Kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna watu wanafanya ushetani katika nyumba za Mungu, katika madhabahu leo. Misikitini humo kumejaa baadhi ya mashehe wachawi kabisa. Yaani kuna watu wanaendesha hii dini kwa nguvu za mashetani ya imani zao mbalimbali. Kuna uchafu mwingi wa ushoga upo hapa saizi. Ukiangalia huko Zanzibar, Tanga, wapi, Bongo hapa, yani sehemu mbalimbali. Kuna ufisadi mwingi ambao Dr. John Magufuli maskini ya Mungu na Paul Makonda na watu wengine, serikali nzima wamejitahidi sana kusafisha, lakini bado nguvu ya shetani inayowafuata, kwa sababu kila wanapojaribu shetani anakuja anawanyoshea mikono hivi. Naomba mzingatie haya. Naomba myazingatie haya watu wa Mungu. Mtumie hizi klipu mtu yoyote ambaye unajua ipo serikalini ili aweze kufikisha ujumbe huu mfikie Mheshimiwa Rais Magufuli, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makonda, wewe unaoongoza mkoa huu wa Dar es Salaam. Uyajue haya nyinyi watu wa Mungu, mzingatie maneno ya mtumishi wa Mungu.
Mimi nitaendelea kufundisha kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Nawakaribisha sana nyumbani kwangu Kibaha Misugusugu, mkoa wa Pwani, katika nchi hii ya Tanzania. Tusome pamoja masomo ya unabii, tujifunze pamoja Injili ya ufalme wa Mungu ambao ni tofauti sana na Injili ya Kristo. Injili ya Kristo ni ile inayohusu toba na kusamehewa, toba, tubio la dhambi, yaani kumkiri Yesu Kristo kwamba ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha unakuwa umeatubia, unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini masuala yanayohusu Injili ya ufalme wa Mungu ni vitu vinavyohusu utawala wa kisiasa wa kimwili. Ndio unarudi na Yesu Kristo arudi kiroho, anarudi kimwili kutawala dunia. Hawezi kurudi Yesu Kristo akawa chini ya Benjamin Netanyahu au chini ya United Nation au hatachaguliwa kuongoza Israel kwa demokrasia. Hawezi. Jesus atakuja kurule the world kwa taratibu na sheria za Mwenyezi Mungu za lile agano lililofanywa pale katika Mount Sinai na mambo mengine mengi atakavyokuja kutuelekeza yeye mwenyewe atakapokuja. Yeye ndio King of Kings, anajua atakapokuja atatuongoza vipi kuishi katika ufalme wa Mungu kwa muda mrefu sana. Wapendwa, na washukuruni sana, nimeongea kwa muda mrefu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi kuniwezesha kusimama mbele yako na kufikisha maneno haya. Na kushukuru na wewe mtu wa Mungu ambaye umetenga muda wako, bando zako, gharama yako kuendelea kufuatilia maneno haya. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia. Ninaamini sana wewe mnyenyekevu, maneno haya yamefungua ufahamu mpya katika masikio yako. Umeelewa sasa ufahamu huu wa unabii. Ni wakati wa kuchukua hatua baada ya kufahamu haya. Yesu Kristo alisema, mahala penye mzoga ndipo tai hukusanyika. Penye mzoga saizi ni hapa Tanzania, ndipo penye chakula cha watu wa Mungu. Rukeni kutoka mahala popote mlipo mje Tanzania. Lakini Mwenyezi Mungu au Yesu Kristo anasema katika Ufunuo 12 kwamba mahala palipotengenezwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu kukimbilia. Sasa jukumu la kupatengeneza hapa limepewa serikali ya Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli kushirikiana na watumishi wa Mungu wenye ufahamu wa neno la unabii wa elimu ya eschatology. Kama mtu yupo pasta yoyote ana elimu ya eschatology, mimi namkaribisha nyumbani kwangu tuungane kwa pamoja, au shekhe yoyote tuungane kwa pamoja, tuelimishe serikali hii ichukue maamuzi mazito ya kulifanya hili liwe taifa la Mungu. Otherwise Gogu na Magogu wanaenda kuisambaratisha hii Tanzania, na Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe kama alivyompiga nani Farao mapigo 10 mpaka Wamisri wakatoka, watu wa Israeli wakatoka. Na Mwenyezi Mungu anajua atakavyofanya kazi yake mpaka ile kusudio la ardhi hii liweze kutimia. Sina imani kwamba Watanzania ni wakaidi wa kukataa neno la Mungu. Siamini hivyo. Lakini binadamu ni binadamu. Sisi kazi yetu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ni kuwaambieni. Kazi nyingine tunamwachia yeye, na nyinyi ndio mwenye maamuzi ya mwisho katika maisha ya Watanzania na wanadamu wote kwa ujumla hivi sasa duniani. Baba, nakushukuru sana ya Allah, Mungu wa pekee uliyeumba mbingu na nchi. Ninakushukuru mtumishi wako kunipa uwezo wa kufanya na kuyafikisha haya. Ewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyoniagiza, kama ulivyonielekeza, kama ulivyonifundisha, nami ndivyo nilivyoyafikisha maneno haya kwa watu wako, hususan wa Tanzania pamoja na serikali ya Tanzania kwa ujumla. Baba, ukafanye mabadiliko katika akili zao, ufahamu wao, wakalipokee hili neno kwa jina lako, ewe Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Ukafanye mabadiliko makubwa, wakayaelewe haya na mipango ianze kufanyika kwa jina lako, ili nusura kwa watu wa Mungu iweze kupatikana kama ulivyokusudia katika nchi hii, katika ardhi hii ya nyakati za mwisho ambayo umeichagua we mwenyewe kwa mapenzi yako, kaiandaa kwa miaka mingi sana. Nakushukuru kwa Kuniwezesha kuyanena haya mbele ya macho na masikio ya watu wako. Nami natamka baraka kwa jina lako kwa wale wote ambao watakaofuatilia na kutii maneno haya ambayo umeyaweka ndani ya kichwa changu. Nakushukuru na watu wote mbarikiwe kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu wote. Asanteni kwa kunisikiliza.